Mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Lakini kutokea huko Nangwanda sijaona Mtwara, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel Chongolo amesisitiza kauli ya chama hicho kuitaka serikali kuongeza kasi ya suala la uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari ili hatua za uwekezaji ziende katika hatua nyingine na Watanzania wote waanze kuona matokeo chanya kupitia mikataba ya utekelezaji. Amesema kuwa suala la uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, na akiwataka wanachama na viongozi wa CCM kuwa makini na wapinzani wa mradi huo wanaopita kupotosha wananchi kwa sababu wanahofia iwapo CCM itatekeleza kwa ufanisi kila ilichoahidi kwa wananchi kupitia ilani hiyo yenye kurasa 303 watakosa agenda. Katibu Mkuu ndugu Chongolo ameyasema hayo Julai 16 mwaka 2023 alipokuwa akihutubia maelfu ya wananchi katika mkutano mkubwa wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara mjini.
Tunachokifanya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Na Mheshimiwa Rais kwa dhamana ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaongoza njia, anaongoza wana CCM, lakini yote ni makubaliano na maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Wapo watu wanahangaika, wanatumia nguvu kubwa sana kuhamisha masuala ya msingi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenda kwa mtu kumfanya aonekane rais anayafanya kama yeye. Hao watu ni wachonganishi, ni wazushi na wanatengeneza mazingira ya kuwagombanisha ninyi, ilani yenu na kiongozi wenu na viongozi wenu waliopewa dhamana ya kuratibu utekelezaji wa ilani. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 ndio iliyoahidi barabara kutoka Masasi kuja Newala, sijui wapi mpaka kufika hapa Mtwara mjini. Mbona tukienda kujenga hawahoji kwa nini mnasaini mjenge hiyo barabara? Kwa nini wanahoji mambo machache mengine wanayaacha? Kwa sababu wanajua wakiacha tukatekeleza yote kwa ufanisi, kazi yao ni ngumu huko mbele. Ndio maana wanahangaika kuchonganisha. Sasa niwaambie, ukichukua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ukiangalia ibara leo wanahamisha ajenda, hawataki mjadili ilani na kwamba hii ni utekelezaji wa ilani, ili ninyi mbakie mkifikiria linalotekelezwa sio la kwenu. Hili linalotekelezwa ni la CCM, ni ahadi ya CCM na tunatekeleza wana CCM kwa sababu ndio tuliopewa dhamana ya kuongoza nchi, na hatuna lingine, hatuna msalia mtume, hatuna hofu, hatuna mashaka. Ili jambo tutalitekeleza kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi yetu. CCM oye! Wanaohangaika kulihamisha na kulifanya liwe la Mheshimiwa Rais, liwe la mwenyekiti, wamekosea muda, wamekosea move, wamekosea mwelekeo wa kulifanya liende huko wanakotaka. Tumewagundua, tunawajua, tunajua njia wanazotumia, na ndio maana tunaitwa chama tawala nchini. Naona kuna mtu amekaa kienyeji, kuna mtu ana mashaka. Wajifunze kwamba kuongoza nchi sio kazi ya lele mama. Kupepeta mdomo ni kazi rahisi, kutenda ni kazi yenye wajibu. Hapa nyinyi ni mashahidi. Hebu ukiwa mnaangalia mpira, kila mmoja huwa anakuwa mjuzi, anamwambia pale angefanya hivi, angegusa kidogo. Nenda uwanjani kajaribu, tuone utavyogusa na kuingiza hilo goli. Kazi sio rahisi. CCM oye! Mdomo nje, ushabiki, uzushi, uchonganishi. Uwanja wa ndege wa hapa mambo mazuri, wa Ruvuma mambo mazuri, bado pale wapi Lindi. Niwahakikishie mambo yakitunyokea, mapato yakiongezeka, tunashindaje kuongeza hata Wanewala ukawa uwanja mkubwa wa kisasa? Swala ni uwezo. Kwa niwahakikishie na nisisitize, tuko imara, tuko timamu, wala hatuna haja ya kutumia muda mwingi. Najua wana CCM mnajitambua, mnajua dhamana yenu, Mnajua mna dhamana na wajibu wa kuisimamia serikali itekeleze ilani inavyotakiwa. Turudi tusome, tuelimishe wenzetu, tusimamie hapo hapo, tusiache kukubaliana na mambo rahisi ya kuchonganishwa na kuchonganishwa na viongozi wetu. Lazima tuwalinde, lazima tusimamie na tuhakikishe mambo yanatokea.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.